Mtazamaji wa Miujiza TV, tupo na bibi wa mtoto ambaye aliyetupwa. Bibi, heshima yako, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Kwema kabisa.
Kwema.
Pole sana bibi.
Nishapoa.
Taarifa ulizipata lini na ulikuwa wapi?
Taarifa nimezipata leo asubuhi na nilikuwa kule uvuke kidaraja hicho hapo, kuna kidaraja hapo.
Wewe ni bibi upande wa kikeni, upande wa kiumeni?
Mimi upande wa kikeni, ni dada yake mamake mzazi huyu.
Ah, upande wa kikeni, maana wewe upo kiumeni sasa.
Kiumeni.
Ah, okay. Taarifa ambazo ulizozipata wewe, ulisema ulizipata jana?
Alikuja jana, jana juzi. Ilikuwa bado hajatoa, sijui kama ndo alimwambia, sijui, akaniambia mke wangu anataka kutoa mimba. Kwanza akaniambia mama, siku hizi mbona mimba kupima inakuwa hela nyingi? Nikamuuliza hela ngapi? Shilingi 60. Nikamwambia sawa sawa, maana zamani ilikuwa shilingi 50. Huenda amepandisha dunia yetu hii. Haya, akakaa akaondoka. Leo asubuhi nimemkuta anakuja analia. Afikia mlangoni tu analia. Unalia nini? Ai mama, mke wangu katoa mimba na mtoto katumbukiza shimoni. Lakini mtoto nzima nimesikia analia. Na watu nishakwenda kumuita nyumba, nishaweta watu jirani wamejaa hapo nyumbani. Haya twende. Tukafuatana yeye mbele, mimi ndo analia lia, nikafuatana naye mpaka hapa. Nikifika hapa watu ndo wamejaa, wananiambiaje mtoto kishatolewa shimoni. Kwa hiyo wale wanakwenda naye kule. Mimi tena hapa sikusimama, ndo nawakimbiza wale waliochukua mtoto, wao mbele, mimi nyuma, wao mbele mpaka hospitali. Tukifika hospitali mtoto kaingia ndani, nataka kwenda kumwangalia, wakaniambia haingii mtu ndani, lakini kwa bahati nzuri wamenionyesha kwenye picha. Basi ndo nikakaa tu pale nambembeza bembeza mwanangu yule mpaka nikampigia baba yake ndogo, baba yake ndogo kaja, huyu kumbe karudi huku kwake kwenye tukio lake huku. Ndo kujua ninakojua mimi.
Okay, kumbe baba mwenyewe alikufuata na akakupa hizo taarifa yeye mwenyewe baba.
Yeye mwenyewe baba ndo alinifuata yule pale.
Na hali ya mtoto kwa sasa ipoje?
Hali ya mtoto anatuambia jambo kama daktari lakini.
Wanasema inaendelea vizuri.
Wanasema inaendelea vizuri.
Taarifa za mjukuu wako ambaye ni mama wa mtoto sasa unazo ama zipoje?
Huyo nka mwanangu. Taarifa za nka mwanangu mimi sina, ila siku moja nilikuja hapa, kuna wamezaa kitoto kikubwa kubwa hivi cha mwaka mmoja sijui. Nikaja na yeye mwenyewe aliumia mguu, nikaja kuwaona hapa. Tukaongea ongea hapa, jibu akasema ai huyo nani mkubwa tena huyo karibu atapata ndugu yake. Sasa mimi ninawatania, kwani huyo babake kaoa mke mwingine? Ah ah, mimi mama yake mimi hapa. Mimi hapa nishakuwa mjamzito, mjamzito yeye. Nasema haya, kama huyo mwana wenu pesa pesa ale mtoto mwenzie. Haya, tukacheka cheka hapo nikaondoka. Toka siku hiyo huyo mama sijamuona tena, hatujaonana. Sijakuja, hajakuja. Ndio mpaka leo napata tukio hilo.
Pole sana kama mama, lakini pia kama bibi, kama ni mwanamke, rai yako ipoje katika jamii sasa?
Eh?
Rai yako, yani una ujumbe gani unawapelekea akina mama ama akina dada ama watoto wa kike ambao kwa sasa wanachipukia?
Ujumbe nitawapelekea jinsi msiba tuliopata au nani tatizo tuliolipata, nitawapigia simu, nitawaambia, na kama tukio lolote mtajua nyewe wakubwa, na Mungu atatusaidia, kwa sababu sisi kila mtu anamwamini Mungu.
Una nini cha kuambia wasichana ambao kwa sasa hivi nao wanashika ujauzito kwenye jamii, kwenye mitaa mbalimbali?
Naweza kuambia wasichana, tunawaambia hatari kutoa mimba, na Mwenyezi Mungu hajapenda, hata kama umemtoa hajakomaa, Mungu yule kishamuumba lazima mtu tu, hata kama utoe maji maji, lakini umetoa mtu.
Asante sana bibi.
Haya.
Subscribe Miujiza TV.